Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuendelea kuwaomba Kisima cha Mafanikio muendelee kuwa mabalozi wetu wazuri wa maadili na kuepuka unyanyasaji wa kijinsia, na pia mmepata mada hapa kwa watoto na watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tuendelee kuhubiri habari ya maadili mema, taifa letu liendelee kuwa na maadili mema. Hivi sasa baadhi ya maeneo kumekuwa na changamoto ya masuala ya maadili, lakini kwa kuwa nyinyi kama mlivyosema hata katika hotuba yenu mnaweza mkakutana na watu wasiopungua 1000. Kwa hiyo tayari ukiwa na ujumbe wa maadili mema, kwa kutumia lugha yetu fasaha ya Kiswahili, ujumbe unafika haraka sana. Kwa hiyo sisi tutaendelea kushirikiana na nyinyi kuwapa madesa ya kutosha, kuwapa information ya kutosha, ili popote mnapofanya kazi zenu muendelee kudownload ipasavyo. Alafu BAKITA baadaye watakuja kunipa maneno ya Kiswahili. Tuko pamoja. KCM oye! KCM safi! Kwa hiyo namna mtakavyoitumia sanaa ya uneni katika kuzungumza, kushauri na kusaidia jamii, mkijua kuwa sanaa yenu inayo mchango mkubwa katika jamii, itaweza kutusaidia sana. Nyinyi ni kiungo muhimu sana katika jamii, na kuanzia leo naomba nitangazie umma kwamba tunao wataalamu washereheshaji waneni. Kwa hiyo katika ghafla mbalimbali, katika dhifa, katika mikutano, katika sherehe, tuhakikishe tunawatumia hawa wataalamu wabobezi. Na kupitia kikao hiki naomba nchi iwatambue kwamba tunao wataalamu waliobobea kwenye kazi zao. Wasichukue tu mtu yeyote. Hawa ni watu waliosajiliwa, ni watu waliosomea, ni watu wenye ujuzi wao. Kwa hiyo nitoe wito katika sherehe, katika mikutano mbalimbali, tuhakikishe tunawatumia wataalamu hawa washereheshaji waliosomea, ambao wanajua kazi zao, wanajua miiko, wanajua mafanikio, wanafahamu hata taratibu.